Shukran sana kwa kusalia nasi. Hii ni KBC Channel 1, runinga ya kitaifa. Imetimu saa 6 zimekatika dakika 5 hivi na umetimu wakati wa Tamrini. Studioni hii leo tunaangazia mambo mengi tu. Tunaangazia, kumbuka, wiki ijayo siku ya Jumanne rais atakuwa anakamilisha siku 100 za uongozi wake. Je, ni yapi aliweza kuafikiwa kufikia kipindi hicho? Ni mambo ambayo tutakuwa tunaangazia tu humu ndani katika takriban dakika 30 hivi kabla ya kuupisha taarifa zetu za saa 7. Mimi ni Zainab Said. Wewe pia unaweza kuchangia mjadala huu ama mazungumzo haya kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube at KBC Channel 1. Tuachie ujumbe tu. Je, unadhani rais ameweza kuafikia mengi ama unaridhishwa na baadhi tu ya mambo alikuwa ameahidi katika siku zake 100 kufikia hii leo, ikiwa imesalia takriban siku 5 hivi kukamilisha siku 100 bungeni ama wiki moja hivi ikitakapotimu siku ya Jumanne wiki ijayo. Na studioni kutusaidia kuelewa hili siko peke yangu, niko na wakili Alenga ambaye atatusaidia tu kuelewa, je, ni mambo yapi yameafikiwa, ni wapi kumelemaa, ni wapi kuko sawa. Tukizidi tu kuhesabu siku hizo zikifikia siku 100 wiki ijayo. Kumbuka kama nilivyokuwa nimekuambia, unaweza achia ujumbe kwenye mitandao yetu ya kijamii, na kumbuka ukiacha ujumbe kwenye mitandao yetu ya kijamii Twitter, Facebook, kumbuka tunasema hashtag World Cup iko KBC. Shukran sana Bwana Alenga kwa kuja kuzungumza nasi hapa ndani ya KBC.
Asante sana Zainab kunialika kwenye show yako na pia tu kuwasalimu watazamaji wetu kokote walipo. Nafurahi sana kuwa miongoni mwa show hii ambayo imefana sana.
Naam, shukran sana kwa hilo. Sasa wakili, kuna mambo mengi tu rais alikuwa ameahidi kutimiza katika kipindi cha siku zake 100. Hazijatimia bado, bado na kama juma moja hivi naweza kutimia siku 100. Lakini kwa utathmini tu kidhani tunaweza sema vipi, ni kufurahisha ama bado kuna la kufanywa zaidi?
Nafikiri Zainab, lazima tuyaweke masuala haya katika muktadha. Mwanzo kabisa ni kuelewa fika kwamba tulikuwa na uchaguzi ambao kidogo ulikuwa na tetesi, ukawa muda ule wa kuapisha rais ukasongezwa kidogo, kukawa na kesi kotini na baada ya hapo basi rais akaapishwa. Na pia tuna suala lingine ambalo tunaweza kuzingatia ni kwamba hii ilikuwa serikali ambayo inachukua hatamu ya uongozi kutoka kwa serikali nyingine, basi walikuwa wanakwenda kutengeneza serikali mpya kabisa. Haikuwa kama vile tuseme umekuwa rais ukashinda muhula wa pili, basi unaendeleza tu yale ambayo ulikuwa nayo. Basi ni vizuri kuelewa kwamba lazima kulikuwa na mambo mengi ya kuweza kutengeneza chini kwa chini ambayo sisi wananchi wa kawaida hatuwezi kuyaona. Basi kwa jambo hilo lazima pia limchukue mtu muda kutulia na kuweza kutathmini mahala ambapo taifa litakapokwenda. Basi cha msingi pia kujadili ni kwamba kuna zile ahadi ambazo zilipawa wananchi wa kawaida na wao hawaelewi hao mambo mengine ambayo yanahusu serikali na kutengeneza kwa serikali na kubuni mikakati ambayo ipo kwa ajili ya kutimiza malengo ambayo serikali imekusudia kufanya kwa ajili ya wananchi. Basi wao wanatarajia kama ulisema utashukisha bei ya unga, basi ushaapishwa, bei ya unga bado iko pale pale. Kama ilikuwa kushukisha bei ya petroli, uliapishwa fika, basi bei ya petroli bado iko pale pale. Na tutizama tukiangalia kwenye vibanda pale tunaona ni yale yale yaliyokuwa katika hatamu ya Mheshimiwa Rais aliyeondoka Uhuru Kenyatta. Basi kulingana na muktadha huo utaona kwamba kwa upande mmoja kuna zile sababu ambazo zingepelekea Rais William Ruto kuchelewa kidogo kuweza kuafikia yale ambayo alitarajia kumalizisha katika muda wa siku 100, na pia kuna pia mambo ambayo lazima yangefanyika tu. Basi hayo mawili yanagongana kwa kila upande.
Kulikuwepo na swala hilo umetaja la kupunguzwa gharama ya maisha, kukakuwepo na swala la uteuzi kuangazia thuluthi mbili. Je, unadhani kuna teuzi ambazo zimefanywa? Kuna zile za mawaziri na pia makatibu wao ambao waliapishwa wiki jana. Hilo limeweza kuangaziwa?
Nafikiri wasema husema mgala muue na haki mpe. Tunapomwangalia Rais William Ruto Kulingana na rais ambao wamekuwepo hapo awali, serikali yake tunaona kwa mara ya kwanza ina idadi kubwa zaidi ya wanawake walioteuliwa ili kuweza kuwafikia ule mwafaka wa jinsia, ili kwamba tusiwe na jinsia moja inayozidi thuluthi mbili katika nyadhifa za serikali. Basi kwake kuteua mawaziri karibu 10 wanawake katika lile baraza lake la mawaziri 22 ni hatua nzuri ambayo inaonyesha kwamba tunapoendelea mbele labda huenda hiyo ruwaza ya kuweza kuzingatia jinsia katika uteuzi wetu itaendelea kupanuliwa na kuweza kupokelewa vizuri katika madaraja mbalimbali ya uongozi wa kitaifa. La pili ni kwamba tunapoangalia basi pale kwa uteuzi wa wale wanaoitwa permanent secretaries, tunaona kwamba pia pale idadi kweli ya wanawake imekuwa chini kidogo kulingana na wanaume. Basi ni kama wakati upande mmoja tunapoinua, upande mwingine tunainamisha, basi ni kama basi bado kuna kazi ya kufanywa pale. Na pia lile jambo ambalo umegusia la hali ya gharama ya maisha, hilo bado linatuangazia macho, na lazima rais aweze kujikakamua, aweze kufanya yale ambayo alisema. Maanake wananchi unapowaambia wao wanangojea, na walipiga kura wakamaliza wajibu wao, basi wao wanangojea zile ahadi zitimizwe, gharama ya maisha irudi chini, waweze kujimudu katika hali zao za maisha kila siku.
Na tumetajia hilo, lakini kuna mambo mengine tu ambayo umesema kwamba mgala muwe na haki yake mpe. Kuna ile swala la CBC alikuwa amesema kwamba ataweza kutoa mwongozo, na nadhani kwa wazazi wengi ambao walikuwa na wanafunzi wa grade ya 6 sasa hivi afadhali wanajua wakienda Krismasi, wanajua kwamba wanafunzi wao mwaka ukifunguliwa watasalia katika shule zile za msingi na kwamba hawatakuwa wanaenda katika shule za upili, manake hapo ndo kulikuwa na kitendawili. Je, wanafunzi hawa ambao bado umri wao kulingana na baadhi ulikuwa bado uko chini wataweza kujiunga na shule za upili? Lakini hata kama kumetolewa hilo, kuna ile swala la kwamba kutajengwa maabara katika shule za msingi na kwamba watasalia katika shule za msingi kwa miaka 3. Sasa itakuwa ni gredi ya 7, ya 8 na ya 9. Ilivyo kwa sasa hivi, je, unaona kama hili litawezekana katika ukiangalia katika swala hilo la sekta hiyo ya elimu?
Sasa hivi rais yuko katika nafasi finyu inapozingatiwa elimu katika hili taifa. Manake kusema kweli ni kwamba serikali iliyokuwepo hapo awali ilifanya kukimbiza hiyo shughuli ya CBC na kukawa mambo fulani ambayo ya kimsingi ambayo hawakuweza kuyadondoa, wakamwambia mzazi ama mwanafunzi hivi ndivyo itakavyokuwa. Unakumbuka kwamba tulikuwa na waziri ambaye yeye alikuwa anasema tu, haulizwi, haambiliki, haongei na watu wale ambao wanahusika katika masuala ya elimu ili kujadiliana na wao kupata njia iliyo sawasawa ya kueleza kwamba hiki ndicho kitakachofanyika, tukifika hii hatua tutaendelea hivi. Basi kwa rais kubuni ile kamati aliyobuni kujadili huo mfumo wa elimu mara alipoweza kuapishwa ilikuwa ni jambo la busara sana, manake wazazi wengi walikuwa na wasiwasi, wanafunzi wengi walikuwa na wasiwasi, hawakujua itakuwa vipi watakapomaliza na ni wapi watakapokwenda, na haswa kuzingatia umri wa wale wanafunzi walio katika darasa la 6 ama gredi ya 6. Walikuwa ni wanafunzi ambao bado umri wao uko chini kabisa. Unawaza kama mzazi, hivi ninavyomtuma mtoto labda tuseme na mtu hapa Nairobi anakwenda kwenye chuo cha upili labda kule Bungoma ama kule Marsabit, hali yake itakuwa vipi anapotangamana na wanafunzi ambao ni wakubwa kwa umri? Basi ikawa ni mambo ya kuhuzunisha na pia kuwatia hofu wazazi. Basi alipoweza kubadili msimamo wa hayo masuala na akasema kwamba watasalia kwenye shule ambazo wamekuwa wakisomea, ilikuwa ni jambo la busara sana, na mimi kwangu nimelifurahikia. Lakini cha kujadili pia ni kwamba anaposema kwamba maabara yatatengenezwa, tunaangalia muda ambao umesalia. Alafu pia kuna suala la walimu watakao sajiliwa, walimu 30,000 watakaosajiliwa kuweza kufunza hayo mafunzo ya gredi ya 7, 8 na 9. Tunaona kwamba muda uliopo ni kama chini ya mwezi mmoja. Basi Tunajiuliza hawa walimu watateuliwa lini, watapigwa msasa lini, watafahamu majukumu yao lini na wataanza kufunza Januari. Basi hapo pia kuna kizungumkuti.
Kuna kizungumkuti bila shaka na kamati hiyo inafaa ama inatarajiwa kutoa ripoti yake kamili mwaka ujao. Lakini sasa tusalie tu hapo pengine kwa dakika chache tu. Huu CBC ilikuwa ni 26333. Sasa huu ambao unaondoka ama huu ambao serikali iliyotangulia ilikuwa inajaribu kuondoa mtaala huo ni 2844, 844. Lakini sasa ilivyo kwa sasa hivi, je, unadhani kuna uwezekano wa mtaala huo kuendelea kwa sababu atakuwa rais amesema ama kamati imependekeza kwamba wasalie katika shule za msingi. Sasa hii itakuwa inakuja ni kama ambaye ni mtaala mwingine tofauti. Je, unadhani pengine kwa maneno mawili matatu tunaona kama tutakuwa tunarudi kule kule kwa 844 ama huu utaendelea?
Nafikiri kuweza kujadili hilo suala lazima tuone ile ni kipi kitakachokuwa katika yale madarasa matatu, content. Tunapoielewa basi hapo tutaweza kujadili. Kama watakuwa pale na waendelee kusoma vitu vya shule ya msingi, basi tutakuwa tumesalia pale pale tulipokuwa. Lakini kama kuna vitu mbadala ambavyo vitafunzwa katika ile miaka 3 na kuweza kurahisisha safari yao ya shule ya upili, basi itakuwa ni vizuri sana.
Naam. Kuingia katika shule za upili, naam.
Na nafikiri kwa mtazamo wangu tu, kama hiyo miaka 3 ingetazamiwa kama tuseme iwe kama kuwaingiza na kuwajulisha jinsi mambo yanavyofanywa pale kwenye shule za upili. Nafikiri labda ni kama tunaomba kwa mtaala ambao uko sasa hivi Marekani, manake wao huenda mpaka grade ya 9 afu unakuwa na senior high school. Basi nafikiri hapo ndipo tunajaribu kuomba. Lakini wapo kama yale mafunzo ambayo yatakuwa katika yale madarasa matatu ambayo yanafuata yatakuwa mafunzo mbadala kabisa mapya ya kuleta pia ujuzi mpya na kuweza kuwageza tu wale wanafunzi kuona huu mwanafunzi ana kipawa kipi, basi atakapokwenda pale shule ya sekondari ama shule ya upili atakuwa na urahisi wa kutambua hapa ndipo mimi na uwezo hapa.
Itakuwa ni
Basi nafikiri tunapokwenda ndivyo tutakapozidi kutambua mengi.
Naam, kweli. Tuzungumzie swala la ukulima. Rais alivyoingia mamlakani, kulikuwa taifa lilikuwa linakumbwa sana kiangazi, maeneo mengi tu ama kaunti nyingi tu zilikuwa na kiangazi. Lakini alivyoingia serikalini aliweza kutoa ile mbolea bei nafuu. Kando na hilo, pengine kutoa ile bei nafuu, je, unadhani serikali hii katika siku hizi imeweza kuwawezesha wakulima ama wakulima nchini?
Kwangu mimi naona ni kama kwa sekta ya ukulima bado kuna mambo mengi sana tunapaswa kufanya pale. Manake hebu tutizame tu kule kugawa mbolea ya bei nafuu kwa wakulima. Tunagawa mbolea kwa bei nafuu kwa wakulima wakati ambapo kiangazi kimekithiri sehemu kubwa ya nchi.
Naam.
Basi tunatazamia hii mbolea itumike katika upanzi unaokuja mwaka ujao.
Ukulima.
Basi mvua yenyewe haipo, ni kiangazi kimekithiri, hatujui kitakwisha lini katika maeneo mengi katika taifa hili. Basi ile mbolea ni kama wakulima wataifanyia nini? Na unapopeana mbolea na kukusudia kwamba itazidisha ama itaboresha ukuzaji wa chakula, hiyo kwangu mimi utakuwa umetazamia tu sehemu moja ambayo inawezesha ukulima bora. Basi kuna sehemu nyingi pale. Kuna sehemu ya uwekezaji katika ukulima, ili kwamba mimi ninapopanda mahindi kwa mfano, ninapanda mahindi nikiwa na imani kwamba haya mahindi yatanipa faida. Lakini tunavyoona katika taifa letu siku hizi, kuna watu wenye kuagiza mahindi kutoka nchi za ughaibuni, wakaja wakayauza kwa bei nafuu, na wale wakulima wa hapa hapa wanashinda na mahindi yao, hawana mahali pa kuuza, kidogo yanaharibiwa na wale wadudu na mtu anakwenda hasara. Jambo la pili pia kuangalia ni zile njia za kuhifadhi mazao, lazima pia nazo ziangaliwe. Ni vipi tutakapoweza kuhifadhi mazao yetu yakaweza kukaa nasi kwa muda mrefu. Manake mahindi mengi huharibika, manake jinsi ambavyo wanahifadhi si sawa. Basi kuna pia kule tu kubadilisha mifumo ya ukulima na pia kuweza kuleta mimea tofauti tofauti ambayo itaweza Kujaza pengo ambalo linaachwa na vile vyakula vyetu vya kawaida kama mchele na unga. Basi lazima pia unapokusudia ukulima hapa nchini uweze kuimarika, lazima uangalie swala hilo kwa upana, sio tu sehemu moja ya kupeana mbolea.
Sasa kando na hayo tubadili mkondo kidogo, tuangalie masuala ya pengine uhuru na haki. Alivyoingia alisema kwamba atakuwa anawachagua wale majaji ambao walikuwa hawajateuliwa na ile serikali nyingine, na bila shaka alifanya hivyo. Lakini pia swala la ufisadi, rais alikuwa amelitaja sana katika kampeni zake kwamba atakuwa anatokomeza ufisadi ama atakuwa anaangazia swala hilo. Je, pengine tu kwa mtizamo, unaona pengine katika siku hizi za kuhesabika kumekuwaje katika idara hiyo ya mahakama, hasa tukiangazia na swala la ufisadi?
Mimi kwa siku ambazo rais amekuwa mamlakani, nikiangalia safari ya katiba yetu naona kama kidogo inadidimia kwa masuala machache ambayo tumeweza kuyaona. Wajua, katika ulingo wa kisiasa kuna mtazamo tu, yale ambayo yanafanyika, hata mwananchi wa kawaida asiye na uwezo zaidi wa kuweza kutathmini mambo ya kisiasa ama kuiangalia kwa kina, yeye huangalia tu hivi, anaona hapa ni kama kuna shida. Basi alipoingia rais katika mamlaka kidogo hivi tukaona mashtaka yanaanza kuondolewa kwa watu.
Pengine lakini si kuondolewa kwake inamaanisha kwamba kulikuwa hakuna pengine ushahidi wa kutosha kuweza kuendelea kusikiza kesi zile.
Hiyo ndio sababu waliopeana, lakini sababu hiyo waliopeana kwa macho yetu tu tunavyotazama, tungetarajia pawe na utaratibu fulani ambao unapelekea haya mashtaka kuondolewa. Sio tu mtu kutoa presa siku moja anasema kwamba mashtaka ya fulani na mafulani nimeshayaondoa. Basi tunajiuliza alizingatia mambo yapi? Kama kweli tunafuata sheria, ni vizuri ukaenda kotini. Kama kesi ilikuwa inasitishwa, ifanywe upesi upesi, tuone wale witnesses waje waseme ya kwao, wale wanaoshtaki waseme ya kwao, jaji alinganishe aseme kwamba haya nimeona hapa hakuna mashtaka ya kuendelea. Hivyo kwa mwananchi wa kawaida utaona kwamba hapa kweli sheria ilichukua mkondo wake. Lakini sasa kwako wewe unapoona tu ni mambo yanazungumzwa tu kwa televisheni, mashtaka ya fulani na fulani na fulani tumeyaondoa. Basi unajiuliza amezingatia mambo yepi akayaondoa? Na ni yule yule, yule anayekwambia ameyaondoa ndiye yule alikwambia kwamba anamshtaki mafulani kwa haya na yale. Basi ni vizuri kwamba iwapo tunafuata sheria tuzingatie fika, maanake mimi na wewe tukikamatwa tukaenda mahakamani, hatutatarajia mtu yote kutoa press conference akasema mashtaka ya Zainab Nalenga nimeyaondoa. Tutatarajia mkondo wa kisheria uchukuliwe hadi jaji atakaposema kwamba hawa wawili nafikiri walisingiziwa. Basi tunapoona hivyo inatia wasiwasi kidogo. Jambo la pili ni katika ndio.
Nikukatize tu kidogo bwana wakili, tuendelee na mazungumzo yetu ambayo tulikuwa tunazungumza tu humu ndani kuhusiana na siku 100 ambazo zinatarajiwa kukamilika za Rais William Ruto katika afisi. Je, yapi ya kujivunia, wapi kunapaswa kukazwa kamba zaidi? Na sasa hivi wakili, tuzungumze tu kuhusiana na aliahidi kwamba atakuwa anatoa mikopo ya bei nafuu kwa wafanyabiashara na hasa biashara ndogo ndogo na wale pia ambao wananuia kuanza na kufanya biashara, na kulikuwapo na hiyo ahadi ya Hustlers Fund. Siku chache tu zimepita, imeweza kuzinduliwa na kama takwimu zinavyoonyesha ni kwamba watu walikuwa wanaisubiri kwa muda. Je, unadhani hili ni una yapi kusema kuhusiana na hatua hiyo ya rais kuzindua Hustlers Fund hiyo?
Nafikiri Zainab, hatua kama hizo za kuweza kuwapa ruzuku wananchi ambao hawana uwezo wa labda kukimu maisha yao na kujianzishia shughuli ndogo ndogo ambazo zinaweza kuwapa mapato ni nzuri zaidi, ambao lazima tuishabikie. Lakini hapa kwetu hakikosi kuwa na matatizo kitu chochote kizuri ama kibaya. Basi tunapoangalia ile Hustlers Fund kwa kina tu, lazima tuweze kujiuliza maswali kadhaa. Ni pesa ngapi zilizotengwa? Hizo pesa zilitoka wapi?
Bilioni 50.
Manake hatujasikia bunge ikiweza kujadili na kupitisha kiwango cha hizo pesa. Basi zimetoka wapi?
na ziliidhinishwa vipi? Maanake hata zile hazina ambazo tunazo kama CDF na NGAF ambazo zinasaidia watu kule mashinani zilipitishwa bungeni na basi zikaratibishwa katika sheria. Basi utaratibu huo haukufuatwa na Hustler Fund. Basi ni kama kuna hali isiyoweza kueleweka na fedha hizo. La pili ni katika mtindo ambao hizi pesa zinatolewa. Mbona wananchi waweze kuulizwa PIN yao ya M-Pesa ina makusudi gani? Maanake tuko katika tumefika katika mahali ambapo data yetu lazima iweze kuhifadhiwa vizuri.
Lindwa.
Basi unapopeana PIN yako ya M-Pesa ina makusudi gani kwa ajili ya kuomba mkopo, inasaidia vipi? Na hizi pini zinapokusanywa katika hiyo database ambazo zitakwenda zitatumika vipi? Basi kuna mambo ya kisheria pale ambao kwa mtazamo wangu hayajazingatiwa vipasavyo, na labda siku zinapokwenda tutaweza kuwa na matatizo hapa na pale. Basi ilikuwa tu vizuri kama rais alinuia kusaidia wananchi jinsi alivyowapa ahadi, hii Hustler Fund ingepitia katika taratibu za kawaida tunazozijua kwa mujibu wa katiba. Basi wanapokwenda kuifungua tuwe tumemaliza hayo mambo mengine yote, lakini jinsi ilivyo kwa sasa ni kama ambayo imetolewa kwa ile tu nimeamua kama mimi, ndio hiyo.
Kuna tetesi hizo ama kuna wasiwasi huo kwa sababu hapo ambapo umetaja kwamba kuna pale ambapo unaulizwa taarifa kuhusiana na wewe binafsi ambazo ni taarifa ambazo hazipaswi tu kuwa zinapeanwa hivi hivi, lakini pia ni mgao ambao umeonekana, wengi wanasema kwamba kiwango chake ni cha chini. Kuna wale wanahisi kwamba kiwango hicho kingekuwa juu zaidi, na pia turudi tu hapa ambapo umetaja kwamba hakuna taratibu ambazo ziliweza kufuatwa ambazo ziko katika ziliweza kuwekwa kabla ya kuanza kutolewa pesa hizo, lakini zishatolewa, watu wameanza kukopa, na kuna wale ambao pia bado wanalipa na wanazidi kukopa, japo pia bado kuna tetesi hapo tu kuhusiana na wale ambao wanakopa, wanahisi kwamba kiwango kile ambacho mtu anapaswa kukopa bado kiko chini. Tukiangazia hapo jana, kulikuwa na wabunge hao wa Kenya Kwanza ambao walikuwa wanakutana katika hoteli moja hapa Nairobi kujadili tu, na hiyo ilikuwa ni miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa kuhakikisha kwamba mgao huo ama ruzuku hiyo iko katika sheria. Lakini ilivyo kwa sasa, je, unadhani mtu anaweza kuishtaki serikali kuhusiana na mgao huo?
Sasa hivi iko wazi kabisa, mtu yeyote yule anaweza kupeleka mashtaka katika Constitutional Court, akaweza kuomba mahakama iweze kusitisha ama kufafanua zaidi ni jinsi gani ilivyo huu mgao wa Hustler Fund ulivyoidhinishwa, ama kuisuta serikali iweze kuja mahakamani kuelezea zaidi. Na lakini kuna jambo lingine ambapo pia umeongelea kiwango ambacho kinapeanwa. Nafikiri kwetu sisi kiwango hakitakuwa cha muhimu sana kujadili, manake katika taifa hili unaweza mpata kwamba kuna mtu ambaye shilingi 500 zinaweza kumsaidia sana na kuna mwingine 5,000 si kitu kwake.
Naam.
Basi inategemea pia rais alikusudia
Kweli. Kiwango kipi
kipande kipi cha Wakenya, na kama ni wale Wakenya wa kufanya biashara ya jua kali, basi pale wako sawa, lakini lazima pia kuwe na ule utaratibu ambao na nafikiri upo katika unapokopa na unarejesha vizuri, basi kiwango chako kinaendelea kuimarika.
cha Wakenya? Naam.
Lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo ukisoma zile terms and conditions, ni kama Wakenya wamejiingiza mahali ambapo kidogo watalia. Basi ni kuwahimiza tu wale wanao kopa mikopo hiyo kwa minajili ya kuitumia tu na waseme kwamba mimi nishamalizana nayo, wajue kwamba serikali ina mkono mrefu na sheria ambayo imebuniwa pale kulingana na malipo yake iko na uzito zaidi, lakini pia ni jambo ambalo pia linaweza kupelekwa mahakamani, ikawa huwezi tepetea katika kuidhinisha na katika kurudisha ile mikopo ukaweka sheria, basi kuna mvuto pale Ambao lazima koti pia tusaidie kubainisha.
Mrefu na itawafikia. Kulipa. Naam, ni kweli kabisa, na bila shaka yote hayo tu kama ulivyosema yanalingana ama yanabakia pale kwa nidhamu yako ya fedha. Upewe 5,000, upewe 500, italingana tu na nidhamu ambayo wewe kama binafsi unayo kuhusiana na masuala ya fedha. Mtazamaji, nasema shukrani sana kwako wewe kwa kutazama mazungumzo haya. Kumbuka, ukitaka kutazama tena ama ukitaka kutazama vipindi vyetu na mazungumzo yetu ya pale awali, unaweza tembelea tovuti yetu ya www.kbc.co.ke. Utapata mazungumzo haya na taarifa zingine mbalimbali ambazo ziko katika ukurasa huu, na pia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter, mazungumzo hayo yako. Mimi Zainab Said hapa sina la ziada, niruhusu nikwage kwa niaba ya mgeni wangu, tunasema shukrani sana kwa muda wako. Katika lugha ya ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Hadi wakati mwingine, masalam.